Uongo, uongo, uongo.
Mwalimu, leo nataka nizungumzie swala moja kuhusu mdogo wangu Koba anayejiita Rasta Onk, kwa sababu tunapokuja hapa sisi kazi yetu walimu kufundisha watu na kutoa msaada wa kiakili. Sasa watu wengi hawaelewi kwamba huyu Koba sisi tuna uchungu naye, damu nzito kuliko maji. Kwa hiyo mkiona kaka yake nakuja hapa namuelezaeleza mambo, sio kwamba sina shughuli nyingine ya kufanya, namuonea huruma. Tanga tumepata hasara sisi. Sasa wakati tunataka kumsaidia ndugu yetu Koba angalau arudi katika hali yake ya kawaida, kuna majitu hayo yanakuja kumsapoti sapoti tena hapa, endelee na upuzi. Ndugu yangu Kisauji, babu wa TikTok, ile mijitu inayo komenti komenti ile ovyo ovyo, unahitaji yale, nishasahau ile jina.
Febru Ng'ombezi.
Mifabru Ng'ombe inakuja hapa ku comment comment. Sisi tuna uchungu na ndugu yetu, damu nzito kuliko maji. Mimi mdogo wangu huyu hatuelewani katika kila kitu isipokuwa kwenye moja tu, swala la mpira, kama mwenyewe anavyojieleza hapa, Coastal Union.
Mmevaa nyekundu lakini mi timu yangu Coast. Umeona? Mi timu yangu Coast sio. Coastal Union ndo kule nakotoka, kitovu changu kilikotupwa sio.
Wadigo wasema sukuma chende ndende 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 eh.
Hatukubaliani katika lolote, manake hakuna analolikubali. Kwa hiyo sasa, bahati nzuri kakake mimi ninafundisha psychology. Psychology ninamsoma mtu na ninamuelewa na tatizo gani, alafu tunatafuta suluhisho. Kwa hiyo mdogo wangu mimi nimeshasoma tatizo lake ni kubwa. Ana maradhi ya kisaikolojia yanaitwa extreme skepticism. Yaani ni mtu anakuwa haamini lolote, chochote atakachoambiwa yeye uongo huo, uongo huo. Haya ni maradhi mabaya sana. Sasa tukimchunguza sasa, utakuta kwa mfano anajiita rasta lakini haamini kwamba yeye ni rasta. Hebu msikilize hapa.
Oh, wewe ni rasta, wewe unaamini rasta, unaamini Haile Selassie. Umeniuliza? Hujaniuliza. Mimi siamini Haile Selassie baba. Mimi naamini voodoo. Naamini baba, babu zetu mizimu yao, wanaenda kwenye mbuyu, wanazunguka, wanaenda kwenye pango, wanaomba. Oh, wewe sio rasta. Nani kakwambia kama mimi rasta? Eh? Au hizi nywele zangu ndio unanijudge? Jamani eh. Kweli hapo hujakosea. Mi sio rasta kwa sababu mi siamini mitume.
Mmemsikia hapo? Akija hapa anaweza akawambia tu hakuna Mungu, siamini Mungu. Haamini kwamba kuna Mungu, lakini vile vile haamini kwamba hakuna Mungu. Wewe msikilize alipokuwa naumwa alisemaje?
Rasta Anki kwa hospitali anaumwa, na wale watu wanamwombea Rasta Anki afe, wao sio Mungu wala sio nani, kama milungu au nani wataniua.
Kwa hiyo ndio hivyo, anajieleza yeye ni mtu wa voodoo, black magic. Tukiumwa twende tukasote kwenye vichuguu, tukazunguke mibuyu, lakini yeye akiumwa anaenda hospitali. Kwa sasa ukitaka kujua ukubwa wa tatizo lake kwamba yeye haamini chochote, haamini Uislamu, haamini Ukristo, haamini Uyahudi, haamini wanasayansi pia, archaeologist hawaamini, haamini wanahistoria, haamini, haamini, haamini. Msikilize hapa.
Wote hawa ni waongo. Waislamu ni waongo na vitabu vyao, Wakristo ni waongo na vitabu vyao, hawa Jewish ni waongo na vitabu vyao, Hebrew ni waongo na vitabu vyao, archaeologists ni waongo na vitabu vyao, the history people ni waongo pia na wao na vitabu vyao. Hakuna hata mtu mmoja hapa mwenye ukweli.
Umeona? Sasa yeye haamini hata anachokieleza. Yeye anazungumzia Ukristo mbaya, Uislamu mbaya, wanaofuata dini hizo wajinga, lakini sasa akija anawataja watu kwa mbwembwe ili aonekane kwamba yeye ndio Mwafrika, anajua mambo ya Kiafrika, anajua history. Atawataja watu maarufu, lakini anasahau kwamba hao watu maarufu nao wanaamini dini, lakini hawaiti washenzi. Mfano, sikiliza watu wanaowataja hapa.
Negus Negas, the king of kings. Jamani, kaka yetu huyu Mansa, umeona huyu Mansa Musa, unakumbuka story yake alivyoenda Maka huyu?
You know, the African warrior, Chief Mkwawa, From Tanzania, you know?
Hawa makaka hawa, umeona? Hawa ndio makaka wenyewe hawa walileta uhuru kwetu sie. Yes, these two brethren here, there was one brethren. Believe that. They are really Africa. Fight for the Africa. Makaka wawili hawa wanacheka. Unaona eh? Jomo Kenyatta na nani huyo? Kambarage Nyerere. Hey, habari my freedom fighter, Julius Kambarage Nyerere from Tanzania. You know? Another freedom fighter.
Haya, umewasikia watu waliowataja. King Negus alikuwa Mkristo na baadaye akaja akasilimu. Anamtaja Mansa Kankan Musa, kaka yetu huyo. Alafu anasema kabisa alipokwenda Maka. Sasa kama alikwenda Maka ni dini gani? Anakuja kumtaja Martin Luther. Martin Luther ni Mkristo kindakindaki. Anamtaja Malcolm X, Alhaj Malik Al-Shabazz alikuwa Muislamu kindakindaki. Anakuja hapa East Africa anamtaja Kenyatta. Kenyatta alikuwa Mkristo. Nyerere tena ndio alikuwa Mkristo kindakindaki mpaka alipofariki watu wanajadili wamfanye mwenye heri ili baadaye wamgeuze kuwa mtakatifu. Alafu anakuja kumtaja babu yetu Mkwawa. Mkwawa alikuwa Muislamu. Sasa wote unaowataja walikuwa wana dini, mbona husemi kwamba ni washenzi? La mwisho, kuonyesha maradhi yake yamepitiliza, anayeeleza pia anayaita hadithi. Hayo anayotusimulia anasema ni ngonjera tu, ni hadithi. Nimsikilize.
Mimi nazungumza hadithi za babu zetu. Babu zetu hao ndo wa mwanzo walikuja na hizi ngonjera zote.
Ana walimu wake wanamletea, wanasoma huko mabuku, the book, Egyptian Book of the Dead. Kwa hiyo wanamletea letea hivi vikatuni hivi. Sasa sikiliza sasa anavyovitaja kwa mbwembwe, alafu nitakueleza kitu.
Disciple 12 hawa, eh? Aset, Osiris, Impu, Ta, Amin, Ra, Sebediku, Atho, Kanum, Tahuti. Tahuti. Alafu hapa Set, alafu Heru, the end. Heru jamani, wewe wa mwisho.
Sasa umemsikia anavyovitaja kwa mbwembwe. Sasa wewe ukitaka kujua ana extreme skepticism, maradhi ya kutokubali kitu, hata hivi anavyovielezea mwenyewe, ukimuuliza hawa watu unaowataja hawa akina Nuni, Taghuti, Impu, Heru, sasa muulize ni watu wa kweli hao unaosema au ni vikatuni tu?
Huyo wa chini ni Nun. Eh? Nun yeye ni maji. Umeona Nun yeye sio mtu wa kweli. Impu yeye ni Jako. Unaona sio mtu wa kweli. Heru yeye ni nani? Ni ng'ombe, sio mtu wa kweli. Osiris na kaka yake pia sio watu wa kweli. Hizi ni hadithi, na Heru pia sio wa kweli na babu yao. Umeona?
Aya, sasa hivi wale wanaomsupport huyu wana akili? Kile anachokueleza hivyo vikatuni vyake pia nakwambia sio mtu wa kweli. Alafu anasema Waarabu, Wazungu wameiga hadithi zetu, hadithi za mababu, yani wameiga hadithi ambazo sio za kweli. Sasa unamuuliza kama Mwarabu na Mzungu waliiga na uongo aliyeutoa ni babu yako, sasa muongo hapo ni nani? Waislamu tunaamini kwamba rufia alqalam an thalatha, kalamu imenyanyuliwa kwa watatu, yani watu watatu hawaandikiwi dhambi, kalamu yao inakuwa haifanyi kazi. Wa kwanza nani? Ani naimi hatta yastaiqidha, mtu aliyelala mpaka aamke. Kwa hiyo kama unataka kufanya dhambi zako bwana, subiri umelala, ota unaiba, ota unabaka, ota unazini, lakini ukiamka shika adabu yako. Wa ani saghiri hatta yahtalima, na mtoto mdogo mpaka afikie baleghe, madhambi haandikiwi. Kwa hiyo kama wewe ulichelewa kufanya vidhambi vyako huko ukiwa mtoto mdogo, ukishakuwa kuwa na adabu. Na mwisho anasema wa anil majnuni hatta yaqila, na mwenda wazimu mpaka akili irudi. Sasa mwenzetu huyu pengine kalamu yake imesimama, tumsaidie basi angalau asilete madhara, maana yake anatukana huyu, unamtukana Mungu, mie mwenyewe kakake ananitukana. Tunataka kumsaidia ndugu yetu huyu, angalau tumweke sawa. Mafabro Ng'ombe haya yanakuja, wewe rasta anasema paiti paiti. Fabro Ng'ombe nye,